Watengeneza kuwa makalo ya kufunga milango ya wengine. Wakati Apocalypse 3:8 inasema, ninayajua matendo yako. Tazama, ninakupa mlango mbele yako uliofunguliwa, wala hapana mtu awezaye kuufunga, kwa sababu una nguvu kidogo. Wewe umelitunza jina langu, wala hukulikana jina langu. Nikasema kwamba pana watu ambao kazi yao ni kurudisha wengine nyuma, ni kudécourager wengine. Ndio maana Daudi anaenda ku champ de bataille, sana fika kule anaona mlango mbele yake, mlango iliyokuwa mbele yake, anasema hivi, kusudi nikale kukiti ya ufalme mpaka niangusha Goliath, mlango itanikalisha ni Goliath aanguke. Anarudia kwa kaka yake, kaka yake anasema hivi, uko mtoto hawezi weza, ninakutangazia baba yako alishindaka, baba yako alishindaka. Anarudia, sikia, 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 anarudia kwa mfalme Sauli. Sauli anamwambia katoto, hawezi pigana hii vita, haiko ya niveau yako. Wewe ndio unajua unabeba, watu hawajui unabeba, tumia mamlaka ulio nayo. Usikuwe envoûté na esprit ya découragement.